Tupo na baba yake mzazi na Ali Shabani Kamwe, mzee Kamwe ametoka katika uwanja wa KMC Complex kushuhudia mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Fountain Gate. Mzee, kwema?
Kwema kabisa, habari zenu?
Salama tu, heshima yako.
Marhaba za shwari.
Ah, shwari.
Ndio wale.
Naona leo mpo kwenye kile cha furaha.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ya.
Kwa mwaka ni ubaya ubwela.
Ndio tunaanza mdogo mdogo. Naona sasa mbona timu imeanza kuchanganya. Timu imeanza kuchanganya sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mafanikio baadaye.
Mukwala mmepigwa, Mukwala ana mikimbio, Mukwala nini? Leo Mukwala ametia kwenye kamba, una nini la kuzungumza?
Unajua sasa hivi watu wameunga kampeni ya kutupoteza, kututoa kwenye reli. Lakini mwaka huu tumekataa kutoka kwenye reli. Mukwala tutamuunga mkono hata kama atashindwa kufunga magoli ligi yote iliyopo. Lakini tutakuwa na Mukwala, Mukwala na sisi. Tutamuunga mkono ili aweze kupata mafanikio, na mafanikio ya Mukwala ameanza kuyaona sasa hivi. Yeah.
Leo tena mwingine Jean Charles Ahoua amefunga bao lake, bonge goli zuri kabisa. Una comment yote?
Unajua tatizo lilikuwa linahitaji muda. Kwa watu wanaofahamu mpira, hakuna mpira unaojengwa siku moja. Ni kwamba tunahitaji muda, na muda ndio tunaouona. Tuna shida sasa hivi, lakini tunashinda goli za kutosha. Mukwala ameshinda, Ahoua ameshinda, nani Mashaka ameshinda mara ya pili. Haya, Balua ameshinda. Huo ndio mpira tunaohitaji sasa hivi, pasiwe na mfungaji mmoja, pasiwe na superstar kwenye timu. Nataka wote wawe mastar.
Naona Elias Barua leo amefunga. Huyu ni kipenzi cha rais wa Yanga. Engineer Hersi alisema Simba nzima mchezaji anayemvutia ni Elias Barua. Una nini la kumwambia Hersi?
Anajiandaa kumvurugia msimu ujao. Hayo ndio malengo yake. Anajiandaa msimu ujao amvurugie, wajifanye wanamtaka. Sisi sasa hivi tuko free. Mchezaji anayetakiwa aende tu ili timu ikae. Yaani yule anamjenga kisaikolojia ili baadaye apate nafasi ya kuweza kumhitaji.
Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Leo Ahoua amecheza mchezo wa kiume. Ahoua amecheza mchezo ambao tulikuwa tunahitajia kwenye timu. Leo hakuwa mchoyo. Penye nafasi ametoa, penye kupiga kwa wakati amepiga, japo hajakamilika kwa asilimia 90, lakini 75 80 iliyofikia inatosha kwa sababu yake bado ligi ni mbichi.
Watu leo kwa mara ya kwanza wamemwona Yusuf Kagoma baada ya waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba kuombea msamaha kwa Young Africans wamuache Kagoma endelee na maisha yake kwenye Simba Sports.
Hajatuombea msamaha. Ameona tu asiendelee na kesi kwa sababu ile kesi ilikuwa haina mashiko. Ile kesi haina mashiko. Maana imeshatokea mchezaji kuja kwetu ikashindikana akaenda kwao. Na mchezaji kutoka kwao ikashindikana akaja kwetu. Unajua sasa hivi Yanga wamekalia ugomvi. Hawako tayari sasa hivi kwa ajili ya mpira. Wako tayari kwa ajili ya ugomvi. Wako tayari kwa ajili ya kutoa maneno ya kashfa, kukashfu watu wa timu nyingine. Lakini nasema mwaka huu ni ama zao ama zetu.
Kwa hiyo Mwigulu Nchemba hajakuombeni Kagoma acheze.
Wameelewana wenyewe, wanatafuta tu sifa. Wameona hakuna pa kushika. Kwa tuweze kusema kama Mwigulu Nchemba atuombee nani? Amepata pa, wameona hamna pa kushika, wameamua kujisafisha ionekana kama ametuombea. Lakini pia tunashukuru kwa hilo, amecheza na mafanikio yameonekana.
Tuzungumza kiwango cha Deborah Fernandez Mavambo.
Yule atatuzika. Kile ndio kiwango, hajaziba pengo la Chama, lakini ameushika mpira mahali ambapo Simba inahitaji. Hajaziba pengo la Chama, lakini ameushika mpira dimba la katikati kwa sehemu inayohitajika. Anaendelea ku improve.
Kuna watu wanasema ukiona Simba na furaha ujue Yanga hajacheza.
Hayo ni maneno yao. Na heri aliyookota akaweka mfukoni kuliko ambaye hajaokota ajue ataokota lini.
Kwa hiyo Yanga wajue ataokota lini.
Ajue ataokota lini. Hamadi kibindoni, iliyo chini si ya kwako.
Lakini umeona noma lao jana wamepiga mtu 6.
Wamepiga bomu mocho wale, my friend. Wale vijana wamepiga nani bomu mocho wale. Mechi ya kwanza kwenu, mechi ya pili kwenu, utasema umeshindana. Lakini tunawapongeza kwa watu waliofikia. Tunawapongeza. Sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Neno lako kwa Azam. Azam unawashauri nini?
Azam, mimi nashauri Bakhresa avunje tu ile timu. Bakhresa avunje ile timu, anapoteza hela yake tu. Hakuna timu pale. Shida ya Azam ni moja, kama waandishi mlikuwa muelewa au mnaelewa lakini mmenyamaza. Shida ya Azam, kuna Simba na Uyanga. Ile timu haiwezi kutengemaa maisha bila kuvunja ule uongozi wote, ukatoka wote wakaweka wakaajiri hata viongozi kutoka nje. Labda inaweza kawa Azam, lakini kwa sasa hivi watasubiri sana.
Sawa, shukrani.
Asante sana.